Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi huu wa ujenzi wa bweni la wasichana shule ya sekondari Majalila ulianza tarehe 26 mwezi wa pili na kukamilika tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2024. Mpaka sasa mradi huu umekamilika kwa 99% na uko tayari kwa matumizi. Kazi zilizobaki ni kuingiza mfumo wa maji awamu ya mwisho na umeme awamu ya mwisho. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi huu wa ujenzi wa bweni umetokana na mapato ya ndani ya Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika, na hivyo tulikuwa tukipokea fedha kwa awamu. Kiasi tulichopokea ni shilingi milioni 170. Kiasi kilichotumika mpaka sasa ni shilingi milioni 167,850,250, ikiwa ni milioni 146,299,500 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa mbalimbali vya ujenzi na shilingi milioni 21,550,750 kwa ajili ya malipo ya fundi. Kiasi kilichobaki ni shilingi milioni 2,149,750, ambapo milioni 1,134,500 itatumika kumlipa fundi fedha ya zuio, yani retention, na shilingi 460,000 itatumika kulipa vifaa vya nyongeza vya mradi. Hivyo kiasi kitakachobaki ni shilingi 555,250.
Mimi kwa niaba ya walimu wote na mimi naomba niongee kidogo na wanafunzi kama ambavyo viongozi wengine walivyoongea. Wanafunzi, fanyeni kazi kwa bidii. Kazi yako wewe ni kujisomea pamoja na mambo mengine. Hakikisha unajisomea, unawasikiliza walimu, unafanya kila ambacho walimu wanakuelekeza kufanya ili uweze kufanya mitihani yako vizuri. Lakini zaidi ya kujisomea, wanafunzi, hakikisheni mnakuwa wasafi. Sawa eh? Nilikuwa nawauliza hapa ndani, je, mkikaa humu ndani mtadumisha usafi kama leo panavyoonekana? Wale ambao niliwauliza mlijibu, tutafanya usafi, tutajitahidi kuwa wasafi. Hakikisheni hizi jitihada ambazo zinaendelea kuhakikisha mnaingia katika bweni hili, muingie katika bweni na mdumishe usafi, bweni lionekane jipya kila siku. Sawa eh?
Tuwapate na watoto kutoka mikoa mingine. Ili tuweze kuwapata watoto wa kutoka mikoa mingine, lazima kati ya shule zetu hizi mbili, Kakoso Sekondari na Majalila Sekondari, tuweze kupata level mpaka ya kidato cha sita, ili tuweze kuchangamsha mji wetu, lakini pia tuweze kuwachangamsha watoto wetu waweze kuungana na watoto wa maeneo mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe ndio kiongozi wetu wa serikali, naomba kwenye ufalume wenu huko muweze kutuangalia kuhakikisha kuwa maeneo haya tunaweza kupata ingalau mpaka kidato cha tano na cha sita. Hayo ndio maombi yetu.
Sasa mambo machache ambayo tungependa kuyaelekeza hapa kwa walimu na wanafunzi juu ya bweni hili ni kuanza kuweka mifumo ya maua, kulipendezesha bweni. Pandeni maua kuzunguka bweni lipendeze, msiishie tu kupanga hivi vimatofali hivi. Kama kuna sehemu sasa hivi mvua zinanyesha, mtaamua mpande viukoka, pandeni sasa. Bweni liwe safi, bweni endelee kuwa zuri kama jinsi inavyoonekana leo, lidumu kuwa hivyo hivyo. Mkipanda maua na ukoka, mnatengeneza hata huu ukuta usio unachafuka chafuka sana hapa. Unaona mvua ikinyesha, narudi rangi nyeusi inaanza kuwa nyeupe nyeupe pale. Ukuta unaweza ukachafua sababu hapa, lakini mkiweka ukoka hapa sasa hivi, basi mambo yatakaa vizuri. Na mvua ndo hizi, na uwezo mnao, na koka zinapatikana maeneo mbalimbali. Tengenezeni, fikirieni mlifanyaje bweni liwe zuri. Lakini jambo la pili katika hilo, nilikuwa nauliza mwalimu, wanafunzi wanafunga tarehe 6. Tunataka wanapofunga shule siku hiyo wabebe mizigo yao kutokea bwenini hapa. Sasa ni lini wataingia? Kuna kazi ya kuweka maji, hiyo inawatosha kumaliza ndani ya siku 3, maji yakaflow hapa. Lakini msisahau kuweka tenki la kutunza maji. Mkiweka tu maji ya moja kwa moja hapa, siku yamekatika huko hapakaliki, hapata kalika.
Mtakwenda kuchota maji kwenye madimbwi, maji ambayo sio safi na salama. Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuishi kwenye hizo ndoto, na leo mimi kutoka moyoni nina furaha kubwa sana kuona kwamba wale ambao tuliwaanzishia madarasani, Mungu ametusaidia, Mheshimiwa Rais ametusaidia, leo mnaingia kwenye bweni zuri, bweni ambalo miongoni mwetu hapa hatukuwahi kutumia mabweni mapya. Tumekwenda tumekuta ya zamani yameshakuwa makuukuu. Jamani, ninyi mna rahaje au mna huzuni? Sasa tengenezeni pale magodoro yenu vizuri, shuka zenu vizuri. Yaani unapokuja hapa sasa, mkishafunga mshakuja, tukitandika vitanda hivi, akipita mtu anayekagua usafi anakuta vitanda viko vimekaa vizuri, vinapendeza kama unavyopendeza ninyi.
Majina naitwa Loveness Gerard Salum, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Majalila.
Haya basi.
Mimi kama mwanafunzi naahidi kwamba tutasoma na tutazingatia kile ambacho viongozi wametuambia, na hili bweni tutalitunza kwa pamoja, tukishirikiana wote pamoja na walimu wetu. Tutazingatia kile chote ambacho tumeambiwa mbele ya viongozi wetu, nasi tutasoma kwa bidii ili baadaye tuweze kuja kutimiza malengo yetu. Mimi ya kwangu yalikuwa hayo, tunashukuru sana viongozi wetu.
Kwa majina naitwa Paulo Michael Kisalala, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Majalila, nasoma kidato cha kwanza. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuwakilisha wenzangu. Natoa shukrani kubwa sana kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wote mnaoshirikiana ili kutuletea miradi bora kwa hapa shuleni ambayo itatusaidia tukue katika kitaaluma na kuishi tukiwa na maendeleo mazuri hapa shuleni. Nashukuru sana.